Bangi, pombe kali, mademo na mihadarati imekuwa ikiwaathiri wasanii wengi na wale ambao wamekuwa na depression ya kimaisha, hasa ukilinganisha na hali ambazo walikuwa nazo before. Lakini we don't judge anymore, but life la wasanii wa zamani ni full denge. Story nyingi huko nje zimekaa kipaparazi sana kuhusiana na kifo cha Spark. Hii story mtandaoni ni ngumu sana kuikuta,
Mimi hey, nateseka, ni vipi familia nitelea jama, hey, naumia mwenzenu mimi, mwenzenu mimi naumia, mwenzenu mimi nateseka na mawazo yeah.
ila mtandaoni mliokuwa mnamfuatilia Spark kwa nyimbo zake tu redioni miaka hiyo mtakuwa mnakumbuka vizuri. Msanii kama Spark ambaye kwa sasa chanzo chake hakijawekwa wazi cha umauti wake imewashtua watu wengi sana na kutaka kujua kwa haraka zaidi, licha ya kuwa hakukuwa na taarifa za yeye kuwa kwamba anaumwa. Reaction na feedback zimekuwa ni negative sana. I don't know why, lakini nyingi zimeelekezwa kwa ndugu, jamaa na marafiki ambao hawakutoa taarifa before, jambo ambalo limewafanya watu wengi sana na kusema kwamba kwa nini asingetoa taarifa ili watu waendelee kutoa michango na kumfanyia kama ambavyo wengine walikuwa wakifanyiwa wakikumbana na matatizo kama hayo. Haijalishi una umri gani au upo katika nafasi gani, lakini hii ngoma inatuleta kwenye kumbukumbu ya kuenzi uwepo wa Spark kwenye dunia hii ya kuja na kuondoka. Sauti pekee ndiyo tunaweza kuendelea kuiishi kutoka kwa Spark, licha ya kuwa kuna mengi sana ambayo ameyafanya before. One of the biggest artists in Tanzania. Hii ni nyimbo yenye ujumbe na message ya kutosha kabisa kutoka kwake. RIP Spark, tunaendelea na tutaendelea kukuishi bana, sisi sote ni wa Mungu na kwake tutarejea. Bana, hii ni Rushuli TV, endelea kufuatilia taarifa mbalimbali na update kutokea hapa. Come to the next one. Bana, tutakuletea update nyingi sana. Hii ni Rushuli TV na mimi ni Jeyasi. Tukutane tena kwenye update ambazo zinafuata.